Mtumishi, tunasema safari moja tunaanzisha safari nyingine. Tushamaliza kukamata mbweha, sasa tunakwenda kwenye kufanya nini Jumapili ijayo?
Jumapili hii niwaambie unabii wa Jumapili hii. Unabii wa Jumapili hii ni kwamba ni Jumapili ya kupata unachotaka.
Amen.
Kupata Kila mtu kwenye maisha yake kuna kitu anataka.
unachotaka.
Mwingine anataka kuwa waziri, mwingine anataka kuwa rais, mwingine anataka kuwa mkurugenzi, mwingine anataka kuwa bilionea, mwingine anataka kuwa zilionea, mwingine anataka kuwa tilionea. Basi Jumapili hii ni Jumapili ya kupata unachotaka. Mwingine anataka kuoa. Unaona wachumba wanamkataa. Unajua wewe unaweza kahisi kama kuoa ni zoezi dogo, lakini kuna watu wanaenda mpaka kwa waganga, wanahangaika, wanatafuta kwa weru. Sasa usifanye mchezo. Kwa hiyo Jumapili hii ni Jumapili ya kupata unachotaka. Ya kupata Unachotaka.
unachotaka.
Kwa hiyo huu ndio unabii wa wiki hii, kwamba wewe unataka mtoto, basi wiki hii na Jumapili hii ndio Jumapili yako, ni Jumapili ya kupata unachotaka. Ndio.
Mimi ni kushukuru sana mtumishi wa Mungu, na tuombe jambo moja tu, maelekezo. Anafanyaje ili apate anachotaka?
Jambo ni moja tu. Siwezi kuliongea hapa kwa njia ya mitandao ya kijamii au kwa njia ya sauti ya redio. Jambo moja, chanzo cha imani ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo, hiyo siri. Unajua unabii ni tunasema ni neno la siri la maelekezo linalomuhusu mlengwa. Basi unabii huu utafafanuliwa siku ya Jumamosi na Jumapili. Wewe utakayefika Jumamosi na Jumapili, wewe ndiye ambaye utafaidika na unabii wa wiki hii. Utaonyeshwa ni namna gani unaweza kupata unachotaka hiyo siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo usipange kukosa.
Asante.
Ndio.
Mimi nikutakie mapumziko mema na nikupongeze sana kwa kazi nzuri ya Bwana.
Asante sana Bwana Bryson Kivuli.
Amina, amina. Nashukuru sana. Nataka nikuulize kitu kimoja, wewe unayetutazama, wewe unayetusikiliza. Unataka kitu gani? Unahitaji kitu gani? Basi mimi nikwambie jambo moja tu. Kile unachokitaka kinapatikana kwenye neno. Naweza nikasema kama Bartolomeo alitaka yeye kuona tu, ndicho ambacho alimwomba Mungu na Mungu akampa akaona. Asante sana. Mimi naitwa Bryson Kivuli. Hii ni Jumapili ya kupata kile unachokitaka.